Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa Baba. Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa Baba. Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa Baba. Tangu 95.
Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Tunahitaji sana wapendwa, katika maisha yetu, Mungu atupe roho ya mafunuo. Mungu atupe macho ya kiroho. Yako mambo yanawafanya watu warudi nyuma, lakini ni matatizo madogo madogo, na sababu yake ni kwa sababu watu hawana macho ya kutazama jambo katika ulimwengu wa roho. Mtu anapokuinukia, mtu anapokuwa kikwazo mbele yako, mtu anapokuwa sababu ya kukusababisha usiendelee, usimtazame yule mtu kwa macho ya damu na nyama, mtazame katika ulimwengu wa roho. Nyuma yake utaona sio yeye, kuna nguvu nyingine inayotenda kazi ndani yake. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Pando ambalo haliwezi kung'olewa siku zote katika maisha ni ambalo Baba amepanda. Jambo lolote la kimungu haliwezi kuzuiliwa. Jambo lolote la kimungu katika maisha yako haliwezi kuzuiliwa. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana Gamalieli akawaambia watu, ikiwa kazi imetoka kwa Mungu hatutaivunja, lakini ikiwa imetoka kwa wanadamu itavunjika. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo lolote la kibinadamu, jambo lolote la kishetani, jambo lolote la kipepo, jambo lolote la giza litavunjika, litavunjika. Lakini jambo la kimungu haliwezi vunjika, haliwezi vunjika. Litapigwa vita katika maisha, litashambuliwa katika maisha, litapigwa upinzani wa kila namna katika maisha, lakini litasimama. Pigia Yesu makofi. Litasimama, litasimama, litasimama. Usihangaike na yale unayoona katika maisha yako. Usihangaike na wapinzani. Acha walipime kusudi la Mungu katika maisha yako. Acha walipime kusudi la Mungu katika maisha yako. Hata katika biashara ukikutana na upinzani, acha walipime kusudi la Mungu katika maisha yako. Unaweza fanya biashara na wenzako, lakini wakawa watu wanaokutegea tanzi ya kila namna, mitego ya kila namna, vikwazo vya kila namna, sababu za kila namna, nyingi zake ni za uongo. Usihangaike nao, acha walipime kusudi la Mungu katika maisha yako. Ikiwa biashara hiyo ulianzisha kwa akili zako na hakuna mkono wa Mungu katika hiyo biashara, itakufa. Lakini ikiwa uko mkono wa Mungu na Asifiwe. Ikiwa hiyo ndoa Mungu ndiye alikupa huyo mume, mawifi watasimama, mashemeji watasimama, majirani watasimama, ukoo utasimama, lakini utadumu katika hiyo ndoa, haitavunjika hata siku na moja, haitavunjika, haitavunjika, haitavunjika. Nasema tena, haitavunjika. Unaweza pita kwenye msukosuko wa moto, unaweza pitia misukosuko, unaweza sikilizia maumivu, unaweza sikilizia mateso, unaweza sikilizia shida, unaweza sikilizia tabu, lakini nataka nikwambie lililo la Bwana halitavunjika, halitavunjika. Panapo majira ya Bwana wa majeshi watasimama, wageuke nyuma, wageuke kushoto, wageuke kulia, waseme huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akutengenezee ushuhuda. Acha Mungu akutengenezee ushuhuda. Niliyoyapitia Sirori, kama ningekuwa mwepesi nikang'oa majembe leo nisingekuwa na cha kusema, lakini kwa sababu ya kusubiri mkono wa Mungu leo nina vitu naweza simama navyo nikavizungumza, vikawatia moyo wanaopita katika hayo maisha, vikawajenga wanaopita katika hayo maisha, vikawaimarisha wanaopita katika hayo maisha. Acha Mungu akutengenezee vitu vya kusimama navyo mbele za Bwana. Haujajua wewe utakuwa nani. Haujajua utakuwa nani. Kuna siku nilizungumza hili somo nikasema, hukujua utakuwa nani na hujajua utakuwa nani. Hukujua utakuwa nayo maisha ulionayo leo. Hukujua utaolewa na huyo mwanaume. Hukujua utapata hiyo ndoa. Hukujua utaishi katika hiyo nyumba. Hukujua utakuwa na hiyo biashara. Hukujua utakuwa nani na hujui utakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutengenezea njia. Mungu anakutengenezea mapito ambayo kesho ukisimama nayo utawaimarisha wengine, utawatia moyo wengine. Inawezekana wewe ni kiongozi mkubwa katika maisha yako yanayokuja mbele. Inawezekana wewe ni mama mchungaji mtarajiwa, ni mchungaji mtarajiwa. Utawajenga nini watu wako? Una vitu gani utasimama navyo mbele ya wale Mungu amekuweka mbele yao? Una vitu gani utasimama navyo? Una vitu gani utawajenga? Una vitu gani utawatia moyo? Una vitu gani utawaimarisha? Ni katika yale uliyoyapitia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo ya ushuhuda unaojenga sio ule uliosikia kwa watu wengine, ni ule uliokutokea katika maisha yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asaidie sana. Hiki ndicho chakula ambacho ndani yake huwa kimebeba uhai, ndani yake huwa kimebeba nguvu, ndani yake huwa kimebeba uwezo, ndani yake huwa kimebeba mamlaka, jambo ambalo wewe mwenyewe umepita ndani yake, umelipitia. Bwana Yesu asaidie sana. Ni jambo ambalo wewe unakuwa kamanda, wewe unakuwa shujaa, wewe unakuwa hodari, wewe unakuwa bingwa na una kitu cha kuwaimarisha wengine. Safari hii ya wokovu usidhani kama ni kitu chepesi, usidhani kama ni kitu cha kawaida. Kuna watu wamesimama kwenye wokovu leo, lakini wamepita kwenye makaa ya moto mpaka kuona wako kwenye wokovu. Wamepita kwenye makaa ya moto, wamepita kwenye mapito mbalimbali mpaka kuwaona leo wako kwa Yesu Kristo, wamesimama, wamepita katika mapito mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu Kiteu yuko hapa. Barikiwe sana. Nimefurahi sana kukuona. Mama Gire, nipungie mkono. Yaani ninyi mnatimiza ndoto zangu kubwa sana.
Yaani nimebakiza kitu kimoja tu, na mimi Kiteu nakupa miezi 6 ya mizani mbele. Ukiivuka na waagiza kutimiza hicho kitu, na sio kingine, ni kubariki ndoa yenu kwenye madhabahu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubariki ndoa ya wapendwa hawa kwenye madhabahu hii. Mama Gira avae shera, Kiteu avae suti. Bwana Yesu asifiwe. Wanyate hapa mbele na mabraitazi, mziki upigwe, halafu wavalishane pete zao za ndoa, halafu wavishwe mashada mataji ya ushindi, halafu watu wazibue vifuniko vya soda aina gani, watu wapige vitu vikali, na ithibitike yuko Mungu atendaye kazi katikati ya waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndoa ningeweza kuitangaza hata wiki ijayo, hata mwezi ujao, lakini nimemwambia Kiteu mbele ya madhabahu hii, nimempa miezi 6 ya mizani. Ukishaivuka tunaanza kuandaa suti. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomuondoa mmoja, tunaenda mwingine, tunaenda mwingine, tunaenda mwingine. Yaani tukimuondoa Kiteu, tunasubiri Matiko, tunasubiri nani yule mume wa nani yule wa Bahati Bukuku mtarajiwa yule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mmoja baada ya mwingine. Lazima Yesu tunayemtangaza, tunayemhubiria, tunayemsema ajulikane. Haleluya. Hakuna lisilowezekana kwa hiyo mwanaume ambaye tunamtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka, hilo lazima litakuwa. Madhabahu haisemi uongo. Nataka kusema Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Wamama mliomo waume zenu hawajaokoka, msikate tamaa. Msikate tamaa. Msikate tamaa. Wala usiniletee hoja, ananifanya hivi, anakuwa hivi, anaenda hivi. No. Mama Gire yule pale alitangulia kuokoka, mke wa Matiko, miaka mingi huko nyuma, kabla hata hawajapata ajali. Akasalisali, akasalisali, akasalisali. Alikuwa na mashambulizi fulani ya nguvu za giza na msumbua, tukapambana nazo, Mungu akamfungua. Kaenda hapo mbele akapata misukosuko ya hapa na pale, lakini bado akashika sasa njia ya Yesu vizuri. Leo mume wake kibonge yuko pale ndani ya Yesu. Matiko, nipungie mkono.
Mungu akukumbuke, hakika wewe ni shujaa.